Bwana mganga, tangia siku ile
Ndio. Ndio.
hadi sasa niliona mafanikio mazuri, tena mazuri tu, lakini sasa kuna tatizo lingine ambalo mimi ningependa ulitatue sasa hivi kama ingewezekana.
Ndio. Tatizo gani hilo hapo ushafika?
Sasa kuna tatizo moja ambalo mimi mwenyewe na yani koro yangu linasukuma sana nifanyie hivyo sasa hivi.
Kwani kwa mganga jini. Usiogope, ongea kabisa kila kitu ndio nijue nitafanya nini.
Sasa iko hivi, kulingana na yule bosi wangu sasa hivi mambo yanaenda vizuri tu, lakini kuna hilo jambo nataka kukuambia sasa hivi.
Ndio.
Mimi nataka umalize kabisa, alafu pale nipewe kama niwe kama mwenyewe kabisa, ile kazi nichukue kama yangu sasa hivi yani yule bosi.
Nimalize vipi? Ongea kabisa, mimi nifanye nini?
Yaani nataka yani kama ni kumuua kabisa, yani ampoteze kabisa katika dunia hii kama ile.
Ushasema. Ushasema. Hapo ushafika. Hapa ndo kwa mganga jini. Jini Makata.
Ndio.
Nitakufanyia na ukitoka hapa kwa hakika ile unayotaka itatimia na itaisha. Unataka upewe cheo?
Yaani mimi nataka kabisa ikiwezekana yani. Yeye akifariki yani akivuta yani.
Ndio.
Mimi ndo nichukue usukani kama ile kampuni nichukue kama yangu kabisa.
Sawa sawa.
Hata kama wenyewe huko wote yani washikwe na bumbuazi kabisa, waniachie mimi hiyo kampuni niendeleze mimi kama mimi.
Hapo ushafika na itatimia vile unavyotaka. Na ikitimia, nataka uje unione kabla hajafanyiwa mazishi yake.
Kuna masharti labda ambayo
Kuna masharti, lazima atakupa masharti. Masharti hiyo yategemea mambo itakuwa mazuri. Na mimi nakuhakikishia, ukitoka hapa nitakupa kitu. Ukitoka hapa nenda kule nyumbani kwako. Sijui unasikia vizuri?
nikuelewa.
Nenda kule nyumbani kwako, uende ukatengeze kile kitu vile nitakuagiza. Ukishafanya nakupa dakika ngapi? Dakika 5 utasikia jambo.
Kwa hiyo hapo na kisia kabisa tutakuwa amemaliza kabisa.
Hiyo nakwambia ndo atakuwa ashakufa huko. Mimi nitakupa kitu.
Sasa kuna
Kupa kitu, hicho kitu hapa ndani hapa na kufungia hapa kuna tembe. Hiyo tembe, tembe nzuri lakini mbaya. Ukikosea ndio inakuwa mbaya, inakudhuru wewe mwenyewe.
tena
Lazima ufuatilie masharti. Ukiyafuatilia atafurahi, yeye atakufa tena dakika kidogo sana.
basi nitashukuru kweli ndio.
Ona venye nimefunga hii ni rizi. Ona hii ni rizi. Ukifika kule nyumbani kwako, nenda ukaifungue. Bosi wako anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Baraka.
Bwana Baraka. Huyu Baraka ni bosi wa hii kampuni, na huyu kijana amekuja na tatizo, anataka kuchukua usukani. Yule bosi mimi nataka nimmalize, amekuja kwa tatizo hili. Akitoka hapa akienda kule nyumbani kwake, fanya vile ninavyomuelekeza, dakika 5 zisiishe, huyo ashafariki. Na mimi nahakikishia hiki kitu nakiamini na atakufa. Chenyewe ndo hiki. Ukifika kule nenda ukakifungue hicho, ukifika pale nyumbani kwako na kumtaja yule bosi wako. Nahakikishia hata wewe unaweza shangaa na ukapigiwa simu sasa hivi. Ukishamaliza hiyo, kwa sababu jina lake liko hapo, ndo nimeshachukua roho yake nikaweka. Kishafungua tu na kuongea maneno, hiyo kitu inaisha kabisa.
Tunamaliza kabisa.
Alafu mimi nakungoja wewe ulete zawadi yangu, maana mchezo nishafunga.
Basi ni sawa. Hilo hakuna tatizo. Mimi bora nimechukua usukani wa ile kampuni.
Ndio.
Basi hapo hakuna tatizo lolote.
Mimi nakuamini.
Sawa sawa. Mimi wacha niende,
Sawa, karibu. Sawa, karibu.
tutawasiliana kwa mambo mengine.
Sawa sawa, karibu.
Haya, sawa sawa.
Baraka, Bosi Baraka, Bosi Baraka, nimekuita mara tatu. Nataka popote ambapo upo sasa hivi, nataka umalizike kabisa sasa hivi, ufe kabisa. Nataka kurithi kampuni hii na iwe yangu, na iwe yangu kabisa. Mafuta hii kamba hii ama irizi hii nikifungua, Baraka tushampoteza.
Hata laini
Ah! Vipi bosi? Ah, vipi bosi, una nini? Eh? Na. Nini mbaya bwana? Eh? Nini mbaya? Tume. Boss, kuna nini bwana? Eh?
Halo.
Halo. Halo?
Ah. Boss. Amefariki?
Eh.
Oh. Sawa basi. Acha nimpige nani? Hapo. Halo.
Eh, halo.
Nataka kuambia kitu mwanangu, kimetokea ghafla kazini.
Ha?
Eh? Nasikia boss amekufa bwana, amefariki.
Bosi ameaga?
Eh?
Sasa hivi?
Wewe njoo kazini tuongee, alafu tutafanya maneno, sawa? Sawa sawa.
Majanga.
Ah, kuhusu bosi sasa hivi tayari amefariki, yeye ametuacha. Sijui tusemaje kuhusu hili. Lakini sasa zaidi ya hapa, sijui wewe ni bwana Mangisi unasemaje kuhusu hilo? Kama ni kupigia polisi waje wamchukue wamwangalie wenyewe wajue kama ni shida gani imeweza kufanya hadi amefariki.
Hiyo polisi wapo ushondo kwa sababu hiki kwa ghafla sasa hatuelewi kama pengine kuna matatizo ndani ama nini. Kwa hiyo shauri yangu tupigie polisi ile hajachukuliwa kakaguliwa kama pengine shida kubwa ilikuwa.
Ndio, hata mimi
Basi sawa, kuhusu hilo acha tuone kama itasemaje. Na fashion itabidi tuingie ndani tumuandae vizuri, hata polisi wakija wamchukue moja kwa moja waende naye.
kabisa.
Sisi wenyewe tutajua, wao wenyewe ndio watajua chenye watafanya, kwa sisi
Mimi naona hayo mawazo ndo naona ni kwangu ni sawa.
Ah, acha tupigie polisi.
Tufanye hiyo shughuli ifanyike sasa hivi.
Basi sawa, acha tuingie ndani tuone kama itakuwaje.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salama kabisa.
Karibu karibu.
Kwanza kabisa jamaa, kuhusu msiba uliotupata, kama nyote mnaona hali ndio hiyo. Ndugu ni kama yuko sahi, yuko mochari. Sahi ndugu yuko mochari, japo hatujajua mwili tutautoa lini, mikakati yetu bado tuko nayo, lakini wacha mimi sina mingi ya kuongezea zaidi ya hapo. Nitampisha wale wafanyikazi wake waliokuwa kwa kampuni moja. Huyu bwana ndio mwenye mamlaka zaidi, wacha atawaambia zaidi hapo.
Habari zenu ndugu.
Salama.
Ndo hayo sasa leo tukuta mengi na mengineyo, Mwenyezi Mungu ndo ajue. Habari hii mimi nimepata asubuhi nikianza nikiwa nyumbani, nimepigiwa simu na bwana Mangisi hapa. Lakini habari ilikuwa mbaya yenyewe. Bosi ndio hivyo ametuacha. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka yote. Hayo yote tumwachie yeye Mwenyezi Mungu. Sasa zaidi ya hapo, huyu ndugu yake anataka kujua ni vipi tutaendeleza ile kampuni ama tunaona vipi yani kuhusu ile kampuni, ama ni vipi huyu umemwona bosi ama japo na fashion asubuhi, wewe ndio ulikuwa naye pamoja, sijui kulitokea nini hadi ikawa vile. Tupe moja ambayo
Mimi bwana siwezi jua kuendelea nini, lakini nilipomwona bosi ni kama alikuwa na pressure.
simama kidogo.
Nilipoingia kwa ofisi nikampata bosi ameamka na pressure, nikajaribu kumsaidia, naona sakaratul mauti ikawa ishafika, ndio bosi akatuaga. Kwa hivyo mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa ndio anapanga vitu. Kwa hivyo cha msingi tafute la kufanya, kama tutafanya vipi mazishi, ataendelea vipi, hayo mambo mengine Mwenyezi Mungu pia ataleta njia za kufanya.
Bye.
Asante.
Sasa bwana Mangisi, kama una lolote kitu ambacho unaona nichokuongezea zaidi ya hapo, sababu
Mimi sina la kuongezea isipokuwa kampuni tu mwenye alikuwa mbelezana na ule bosi, ndugu yake ndo ataamua kama pengine ataachwa yeye, kwa sababu mambo mengi ndo anajua. Kwa hiyo ndugu wa bosi itabidi.
Mimi naoni moja, kabla hata bosi, kabla huyu ndugu yake hajasema, nilikuwa nasema huu mchakato wa kuwa achague mtu ambaye atarepresent ile kampuni ni maoni yake kweli, kwa sababu yeye ndio ndugu yake anajua, lakini zaidi yake hata sio wafanyakazi ambao tunafanya pale tunajuana zaidi na zaidi.